Funga. Ramadhani jamani ngumu mwaka huu.
Yaani haya maziwa yanakaa ni mazuri sana. Hayana maji.
Mazuri.
Hayana maji haya.
Hapo mimi ninachopenda maziwa yako utiagi maji.
Utii maji mtoto. Na uendelee hivi hivi sawa baba?
Kuwa na moyo wa huruma.
Na moyo wa shukrani pia. Tumesahau.
Nini tena?
Oh.
Oh. Ah.
Oh, mimi nimeona hapa nimekumbuka. Oh.
Napendaga hizi.
Ah,
Hizi.
Hizo.
4200, 4200.
4200.
4200.
Ah, sasa
Moja vipi?
400 100 hii. Tunachukua moja tu.
Moja tu. Ai bwana wewe.
Njaa.
Ila Ramadhani bwana anataka kunichanganya.
Tunafunga kesho sisi? Tuanze kula leo afu tufunge kesho.
Mm.
Mama, asante.
Mama,
Haya baba, karibu tena.
usiseme kwa matiti tumefunga bwana.
Hamna, mjafunga nyie, mnafunga kesho.
Sisi wateja wako mama.
Mnafunga kesho baba.
Ila hizi nyanya chungu bwana.
Zina uchungu.
Chungu.
Njaa itatuua. Sasa tambi mfuko mmoja. Tunaomba tambi mfuko mmoja.
Mafuta tusisahau, mafuta.
Si moja kimoja.
Si unajua alivyo na gubu. Mmeleta hivi tu, mafuta mjaleta. Sijui pale kuna barudi habari kibao nyingi.
Weka. Inabaki shilingi ngapi huko? 800.
Saizi hivi vyakula kistarehe starehe hivi tuache. Kwanza si bila mayai tufuturu.
Wewe tufunge kuanzia asubuhi mpaka jioni tusifuturu vizuri.
Wewe unafunga wewe. Wewe unafunga wewe.
Mbwani hapa wewe vipi wewe? Inabaki shilingi ngapi? Inabaki 100. Sasa katika kubaki 100 unga ngano nusu. Robo ya Fanta 2000.
Na nini nusu Fanta? Angalia 1200.
Nusu Fanta elfu ngapi?
1200 angalia.
1200.
Kwa mimi sina huko. Umeona hela ilivyo ngumu. Wewe za tungenunua viazi vya shilingi 2000 hapo chombo.
Chombo, chombo. Chombo, chombo.
Weka kwenye mfuko.
Alafu chombo si nyimbo ya Rayvanny.
Ha?
Chombo nyimbo ya Rayvanny. Chombo.
Ile nyimbo ya nini ile?
Ile tunaisikizaga sana kule. Nasikia chombo unapiga chombo, chombo, chombo.
Sunai anatuwekeaga chombo.
Ile nyimbo ile wakali ile.
Hapa ananikoshaga.
Sana. Si anakukosha, anatukosha wote.
Anatukosha.
Anatukosha.
Sema wife ndo waga anaharibu. Sasa eti zima huyo nani azime redio hiyo, azime redio.
Zima. Si nani? Anatupangia sisi.
Mbwa kweli yeye.
Mbwa tena mbwa mwisho.
Kwanza dini kama dini ameianzisha yeye.
Mjinga sasa.
Shehe, wastazi.
Ustaz.
Inshallah.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Inshallah.
Unajua wewe ni mrembo, eh?
Wewe simu ile ipo hapo nichukue namba.
Eti.
Wewe njoo kwanza basi.
Wewe eh?
Hebu njoo kwanza.
Yaani
Simu ile hapo tuchukue namba. Namba yako katika simu.
Hata sikumbuki.
Namba simu nimeacha nyumbani. Wewe una
una
Sasa demu gani wewe una simu?
simu.
Ah, mimi sio dem sasa.
Eh?
Ha?
Sio dem.
Eh?
Hii Ramadhani mbona imekuwa mtihani kwangu?
Jamani. Mtoto nyepe nyepe.
Wewe mtoto nyepe nyepe.
Mtoto kiuno kinakwenda kama kiendi.
Yaani utaona anaenda hivi anaona. Mke wangu kwa jinsi atapata talaka. Wewe angalia. Ona.
Nataka nikushauri kitu kimoja. Mke wako akileta masuala ya urugumie rugumie kwenye swala la yule mpangaji wetu kuhama, anatakiwa ahame yeye. Alafu mimi nataka niite kile chombo niachie mimi nikifukuzie mimi. Sawa?
Wewe. Hapo wewe ndiye mtamweza wewe.
Namweza kwani simwezi? Wewe si una mke lakini.
Sasa mke wangu mwenyewe anitoshelezi, mke mwenyewe mbabe, mke mwenyewe kakomaa mpaka meno. Sasa mimi nataka nichukue mtoto mnyepe nyepe ile. Yaani ndio maana sasa nataka nibadilishe mwanamke.
Tufanye changing not reachable. Risk again later.
Alafu hapa si vitenge anauza.
Vitenge hapa.
Mume wangu taratibu.
Taratibu. Taratibu. Unajua leo?
Bismillah.
Unajua leo bwana? Mkango. Mbona dhambi kidogo leo? Leo dhambi kidogo. Kwa nini?
Nikuulize wewe.
Ukisikia kuchokana ndo huko. Wewe tunaenda furushi matambi kibao hapa afu.
Mjomba. Vitu vingine jaribu kusahau password.
Wewe unajua. Mjomba, unajua nadondosha pingi? Ya sala hiyo. Dini inakataza kudondosha futari.
Mume wangu usiwe na stara kwenye chakula.
Mjomba. Unajua leo mjomba?
Mjomba.
Maji ya kunywa hapo. Imeenda. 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 Hata hakuna.
Eh.
Wewe mbona unakuwa na roho mbaya? Imeenda. Bado. Hapo unapoandaa futari na maji lazima uandae maji ya kunywa.
Naomba usinipigie kelele. No. Kufa. Nenda kafuate maji ziwani.
Nakufa.
Kafuate maji ziwani.
Hapo bado.
Fuata maji ziwani. Naomba ufe. Kufa. Yaani mnakula kama mnaama.
Nipige.
Mnakuwa mnaniacha hivi, mnapoteza hivi nyinyi. Mimi lengo lenu mimi nikwame kwenye njia ili wewe na mke wako muendelee kula, si ndio?
Amna futari yenyewe.
Yaani wewe mjomba baada ya kunisaidia mimi, ona mpaka machozi yamenitoka.
Wewe nimekaza kupiga mangumi hapo ya kutosha.
Na kwa nipatie maji mpwa wangu anakataa, wewe na baada ya kulazimisha, unataka mimi nife, si ndio?
Na utakufa.
Sasa kufuatia ziwani.
Utaratibu huu wa kisheria umeanza lini? Tunanyimana maji kwenye sehemu kama hizi, afu sekta kama hizi za muhimu za watu wanapokuwa wanafuturu. Lazima mpwa wangu unaweka maji pembeni ya kunywa.
Sio na nani?
Sasa wewe unaweka tu chai ya moto. Haya mtu ndio kama hivi mimi nimekawa sasa.
Si ungekunywa na chai?
Sio una nani tu.
Ili niungue sasa. Utaratibu huo unatakiwa uanze mpwa. Sio vizuri.
Aha, naona umetulia tuli tuli. Umetulizana tuli tuli bila mapepe. Mke wangu mzuri mzuri we. Vipi ushaswali? Hapo nataka nini? Nikiamka alfajiri kwenda msikitini nisihangaike kofia ipo wapi, sijui kanzu ipo wapi. Sitaki. Hapo tarawih ya leo nimeipenda hatari. Tulia hapo, tuli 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 tuli. Niambie mama mtu. Mwenzio nikasema leo lazima nitoke tarawih mapema. Nisichelewe nikaongea na mke wangu. Si unajua chu chu chu. Nakupenda wewe. Sasa hapa inabidi tulale. Vipi leo daku? Tunakula saa hizi au mpaka saa 10 saa 9?
Wewe unapendelea ule saa ngapi?
Unajua saa ngapi mimi huwaga napitiwa? Wewe si unaonaga mwenyewe pale napitiwaga daku na kulaga saa 12 asubuhi siku hizi.
Kwa sababu unafanya kazi nyingi.
Kazi gani nyingi? Kulala.
Tarawih ya leo ilikuwa nzuri, si ndio?
Afu leo sasa si kaja shehe mwingine mpya. Ametoa mawaidha hapa mpaka mimi nikasisimuka.
Leo kuna mwanamke mpya, si ndio?
Sasa tunahisiana vibaya mke wangu. Nimekwambia leo nilikuwa tarawih. Pale kaja shehe mpya, sijui kutoka kijiji gani huko sijui. Kaja pale katoa mawaidha, kila mtu kasisimuka.
Kila mtu yani.
Sasa sikia mume wangu. Yaani mimi nimekuandalia chakula kizuri.
Ah?
Yaani leo daku.
Eh.
Asikwambie mtu.
Lakini samaki umetiatia ndimu ndimu kidogo uchogi kusahau ndimu.
Yaani sio ndimu tu, yaani leo nimeweka vitu yani ambavyo yani tangia Ramadhani imeanza mpaka hapa ilipofikia sijawahi kupikia hicho chakula.
Eh. Wenyewe wasemaga amazing. Alafu unanitamanisha natamani kula saa hizi eti.
Eh, kipo tayari, mimi mwenyewe nimeshakiandaa.
Yeah?
Kweli tena.
Basi tule. Unajua baadaye baadaye tunaweza tukapitia mke wangu.
Ndio amke sasa tule.
Unaenda kuandaa?
Ah, nishakiandaa.
Ah. Tunakula hapa hapa. Alafu mambo mengine, vyakula vingine usina ni mudi. Alafu yule Mohamed yule mlo mlo yule. Mambo mengine tunayakausha. Yule tunampa michicha isiyo ungwa ungwa huko, matembele sio ungwa ungwa, mimi unaniweka samaki.
Kweli. Inatakiwa mume wangu unawiri.
Eh.
Sasa mume wangu amka tule.
Sasa tule chakula hapa kipo.
Amka bwana, kwa unanisikiza unisikilize?
Nakusikiliza. Hapo andaa chakula watu tule, sio amka tule chakula chenye kipo wapi?
Yaani huwezi kumwamini leo Mohamed. Nimeshaandaa chakula, nimemwambia sasa huko tutashiriki wote. Kwa hiyo hapa nipo nataka ukae ili tayari Mohamed alete chakula. Kwa kaa.
Sasa Mohamed yule muda gani? Kwa sababu tunatoka tarawih yote. Sasa muda gani wewe umemwambia?
Wewe kaa. Kwani simu hazipo? Sasa sikia mume wangu. Yaani kikubwa hapa nataka nijue juu kuhusu Agnes. Cha pili nataka nijue kuhusu huyo mpangaji aliyeko humo ndani. Mna mahusiano gani? Make huu mwezi wa tatu sasa. Kodi sioni. Bili ya maji halipi, bili ya umeme ya halipi. Alafu yani ni wewe na yeye vichochoroni. Ni wewe na yeye vichochoroni. Sasa sikia. Naomba majibu.
Unajua
Mwizi ni wewe. Na hii tangia mwezi umeanza haujafunga chungu hata hiki kimoja.
mimi
Kila siku iendayo kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ni kuiba, wewe ni kufanya hiki. Yaani nimechoka na matukio yako. Nataka wewe majibu, fanya haraka.
unajua mimi siku zote siku zote mimi napendaga mwanamke mwelewa, mwanamke msikivu, mwanamke anayenisikiliza mimi mume wake. Sijui unanielewa mke wangu eh? Wewe ulituambia kwamba bwana mimi mpangaji simtaki. Mjomba wangu Mudi tukakaa tukaongea.
Ishia hapo hapo. Wewe uliniambia kuwa haami hapa. Si mliongea siku ile mle ndani sebuleni ukiwa wewe na Mohamed. Nataka majibu. Nilianza na swali la kwanza linamhusu Agnes.
Lakini mwezi uliopita si tuliongea mimi na wewe chumbani hapa hapa tena hapa hapa. Nilikwambia kwamba yule ngoja kwanza mwezi mtukufu wa Ramadhani uishe.
Sikia mume wangu, nahisi haunijui vizuri. Najua tangia yani umenioa haunijui mimi ni mtu wa namna gani. Ila unajua mimi ni mwanamke, si ndio? Mimi ni mwanamke. Sasa leo utajua mimi ni nani kwenye nyumba.
Sikiliza mke wangu. Siku zote na mimi nakaa kimya na kuheshimu mke wangu kwa sababu nakupenda. Umeona? Sijawahi kuropoka, sijawahi kubwabwaja, sijawahi kukuongelea jambo lolote baya. Na ninakuheshimu kama mke wangu. Sawa? Na wewe inatakiwa uniheshimu kama mume wako. Sijui unanielewa eh? Kaa chini tuongee vizuri. Haya mambo yanaisha bwana. Yule mwanamke hata kiganjani hajai atusumbue sisi. Nipe wiki mbili. Wiki mbili tu. Anatoka. Na huyo Agnes yule mjomba wangu lopolopo. Amelopoka lopoka tu pale. Yaishe mambo mengine haya. Sawa mke wangu. Wewe kwanza tulale kwa sababu asubuhi na mapema inabidi tuingie watu tuende msikitini. Ndio hivyo.
Yaani bado unaniletea mambo ya ajabu ajabu. Yaani nakuuliza bado yaani unazidi kunijibu shortcut, si ndio?
Wewe usinipande kichwani. Usinivuruge. Usitaki kuharibu Ramadhani yangu. Hapa tu ilipo ina mashaka mashaka. Hapo ndio unataka kuivunjilia mbali zaidi. Sawa? Wewe usinivuruge. Najitahidi kuilinda Ramadhani. Lakini wewe bado.
Wa Ramadhani aje awe wewe. Uje wewe wa Ramadhani.
Kwanza nasikia kelele, nataka nilale. Upumbavu upumbavu siutaki.
Eh, no.
Hebu niache nilale.
Yaani bado unaendelea. Alafu nachoka. Sogea huko Onyesha kuwa mimi.
Tatizo nini?
Tatizo nini?
Eh?
Yaani wewe mtu mdogo. Unaona hicho kichwa? Nataka kining'inie zaidi hapa. Eh?
Sasa wewe nimekwambia ngoja kae tu yaongee.
Nimekwambia acha kelele.
Sawa. Ha?
Shh, naomba utabasamu. Tabasamu.
Sasa nitabasamu kwa nini? Unanipiga hapo.
Unatabasamu, utabasamu.
Mke wangu.
Unatabasamu, utabasamu.
Natabasamu.
Tabasamu. Haya, naomba ucheke. Agnes ni nani?
Yaani huyu Agnes alikuwaga mpenzi wangu zamani leo. Umeona? Zamani karibu miezi mitatu iliyopita. Sawa? Sasa
Yaani pale unaendelea kuniongopea.
haya mke wangu, unaniumiza bwana. Bwana. Aya,
Una mahusiano gani na yule mpangaji?
yule mpangaji nikamwambiaje? Hapa mke wangu anasema uhame. Yaani inatakiwa uhame.
Kwenye vichochoro eti? Kwenye vichochoro?
Ngoja kwanza.
Nikuue.
Eh?
Nikuue.
Mke wangu, kesi utapata kesi. Afu ndugu zangu mimi watata. Ukiniua wewe watata. Mohamed usimwone vile mtata yule. Bora tukae tuyaongee vizuri kuliko maswala. Sasa ngoja kwanza.
Wewe.
Wewe tulia kwanza basi. Mama. Eti tutauana bwana, afu unajua mimi nimeshiba sana leo iftari, sasa utanitapisha.
Kwa wizi wako si ndio? Yaani bado unaendelea unaendelea.
Mama. Mudi njoo niokoe. Mamani. Mudi. Kwanza usikii kwamba mjomba wako unapigwa au?
Nimekwambia sitaki nini? Nimekwambia sitaki nini?
Okay, hivi. Alafu majirani wakisikia.
Sikia, yaani mimi. Yaani kama ni degedege, acha ipande. Nakwambia hivi.
Majirani wakisikia aibu. Si unajua majirani hapa mtaani hapa.
Unavyotembea na wanawake.
Niache kwanza, mnauma mnajua.
Agnes ni nani?
Mimi si nimekwambia mke wangu nisame.
Usiendelee kuniambia.